Hallelujah. It's a wonderful day to be alive and to be in church today. Hallelujah. What makes it so special today is a Father's Day. Today we honor our fathers. We celebrate our fathers. Hallelujah. So we are going back to the scriptures. You know, when God created the world, he created everything first. And then he created Adam, who is our first father. Amen? Amen. There is a reason why God did that, because God wanted to honor a man. Man is the closest to God. A heart of man is the closest to our God. So today we celebrate our fathers. Fathers, the figure who have influenced our lives through love, sacrifice, wisdom, strength. Father's Day is more than honoring our earthly father. It is an opportunity to reflect on our heavenly Father. Hallelujah. Whose perfect love is a model for all fathers.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Siku ya kusherehekea wababa duniani sio tu ya kusherehekea wababa ambao wametuzaa au wa kibinadamu, lakini vile vile ni kumkumbuka Mungu aliye hai, baba yetu wa mbinguni, ambaye kwa mfano wake ndio wababa hata wa duniani wanaishi.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise him.
So God has entrusted our Father with sacred responsibilities,
Sasa Mungu amewapa wababa wetu majukumu maalum
which is to lead,
ambayo ni kuongoza,
to protect,
kulinda,
to provide,
kusaidia, kutunza au kutoa
and to nurture their families in the way of the Lord.
na kukuza familia zao katika njia za kimungu.
So most of the fathers, they forget.
Kwa hiyo wababa wengi wanasahau
The world we live in right now is very, very challenging for our fathers.
dunia tunayoishi sasa ni kazi sana, ni ngumu sana kwa wababa.
So it's our responsibilities. God created a woman as a helper to a man.
Kwa hiyo ni majukumu yetu. Mungu aliumba mwanamke awe msaada kwa mwanaume.
Exactly. So now, if you look at the book of Joshua,
Kwa hiyo sasa ukiangalia kwenye kitabu cha Joshua
chapter 24, verse 15.
mlango wa 24 mstari wa 15,
Every father should say this to their family, to their children every single day.
kila baba aseme maneno haya kwa familia yake na watoto wake kila siku.
Now, we should all know what Joshua 24:15 says.
Kwa hiyo ni jukumu letu wote kujua kitabu cha Joshua 24:15 inasema nini.
As I said, God called fathers to lead, to protect, to provide, to nurture their families.
Kama nilivyosema, Mungu ameita wababa kuongoza, kulinda, kusaidia na kukuza familia zao.
So Joshua knew his responsibilities.
Kwa hiyo Yoshua alijua majukumu yake.
As the children of God were going astray.
Kama watoto wa Mungu tunakuwa tunapinda pinda.
So Joshua stood up and said,
Kwa hiyo Yoshua akasimama na akasema,
choose you this day who you shall serve.
chagua leo hii nani utakayemtumikia,
But as for me and my house,
lakini kwa mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu aliye hai.
we will serve the Lord. So as fathers,
Kwa hiyo kama wababa,
as your job is number one job is to lead.
kama baba, jukumu lako la kwanza ni kuongoza.
Is to lead your family to the Lord.
Ni kuongoza familia yako kwa Mungu aliye hai.
There is no compromise when it comes to things of God if you are a father.
Usitake kupindisha pindisha ikifika kwenye mambo ya Mungu.
You got to make a stand and say, as for me and my house.
Lazima uwe na msimamo, useme kwa mimi na nyumba yangu.
The world is full of confusion.
Dunia imejaa mambo mengi ya kutuvuruga.
The world can tell you it's okay to have same-sex marriage.
Na dunia inaweza ikakwambia ni sawa kuwa na ndoa za kijinsia sawa sawa.
The world can tell you it's okay to worship idols.
Dunia inaweza ikakwambia ni sawa sawa kuabudu miungu mingine.
The world can tell you it's okay to do whatever you want because you are grown, you are 18 years old, and you can do whatever. You are able to make your decisions.
Na dunia inaweza kikwambia kwamba wewe umeshakuwa una miaka 18, utaamua wewe mwenyewe unachotaka kufanya.
But we got to remember that if you're a father, you got to lead your family. As for me and my house,
Lakini tunahitaji kukumbuka kama wewe ni baba, lazima uongoze familia yako kwamba wewe na nyumba yako utamtumikia Mungu aliye hai.
we will serve the Lord. Hallelujah.
Praise him.
We have a responsibility as mothers to Pray for our fathers.
Tuna majukumu kama wamama kuwaombea wababa.
So I want you all to stand up.
Kwa hiyo nataka wote msimame.
We got to commit our fathers, our future fathers, our sons.
Nataka upeleke sasa, upeleke wababa, vijana wetu.
Prayers can shape our families.
Maombi yanaweza kubadilisha familia zetu.
I want to ask Elder Gladys to join me,
Nataka kumuita Elder Gladys aje mbele hapa na dada Tuma kwa jina la Yesu.
Sister Tuma to join me, Pastor Nnunu to join me. We got to pray for our fathers.
Ena mazika yatu.
And Dada Atu?
Kwa jina la Yesu. Dada Atu.
Yes. Sister Joyce, come on up here.
Hallelujah.
Doris, let's go, let's pray.
Kwa jina la Yesu.
Our prayer point is to protect our fathers, to cover our fathers by the blood of Jesus, to cancel every plan the devil trying to change our children in order to have a straight path of the Lord and not to be confused.
Maombi yetu ya leo ni Amen. Kwa jina la Yesu.
You are not called to serve the devil, you are called to serve Jesus.
Yes, ma'am.
And anything that's against that is an abomination to the Lord.
Kwa jina la Yesu.
So we are going to pray. Let's pray.
Hallelujah.
Heavenly Father, we are calling upon the name of Jesus.
Asante na kutukuza na kuheshimia jina lako
We are calling you Lord of Lords. Father, who created man to serve you, who have called a man, Father God, to be close to you, Father.
wa karibu
Father, a man is the closest heart to you, Lord.
na kubariki jina lako asubuhi ya leo Bwana.
Father God, we are lifting our man into your hands, oh God.
Asante Mwokozi kwa
We are asking you, King Jesus, to provide a way to our fathers, to provide a way to our children, our sons, oh God.
asante Mfalme kwa ajili ya zawadi njema. Asante ya leo.
We commit them in your nail-pierced hands, oh God. We ask you to protect them, oh God, to shield them, oh God. We cover them by the blood of Jesus.
Asante
No weapon that is fashioned against our Father will prosper.
vijana wetu ukawaandae
Today, Father, we honor our Father. We lift them up in your narrow hands, oh God.
tuwakushukuru kuwaheshimia baba zetu asubuhi ya leo.
We ask you to protect them, to shield them, oh God. In the name of Jesus, we cancel every plan of the enemy. We cancel every devil. We cancel every plan of the enemy. We cancel every premature death, any colon cancer, any diseases that are attacking our men. We bind them and cancel them in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
We call upon heaven right now, God. In Jesus' name, oh God, we ask you, Lord, to fight for our children, to fight for our men, to fight for our young boys. Father God, so they may have the right mind to serve you, to not be confused, to not be derailed, to stay in the path of the righteousness of God.
Katika jina la Yesu
In Jesus' name, in the name of Jesus, we cover our deacons, our pastors, our leaders of the church, leaders of this world, oh God, all men who are in position, oh God, we cover them by the blood of Jesus.
kwa jina la Yesu.
We say, no weapon that is fashioned against our men will prosper. And now we are standing in our position. We are covering our men by the blood of Jesus. We are covering our men by the blood of Jesus. We are shielding by the blood of Jesus. We cancel every plan of the enemy. We cancel every plan of the enemy. We cancel every premature death. We cancel every disease, every blood sugar, blood pressure, any bone diseases.
Kwa jina la Yesu na mama yake
In the name of Jesus, we are calling for wholeness of our men, oh God. We are asking, Father God, to give them clarity of mind, oh God, to give our men wisdom, knowledge, and understanding. We cover the fathers by the blood of Jesus. Father, give them courage to lead their family, to protect their family. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Help our men to know their position, oh God. In the name of Jesus. We thank you, oh Lord. We worship you, oh God. We magnify your holy name. We thank you for our fathers, oh God. We praise your holy name. Thank you, Lord Jesus, for who you are. We thank you, Father. Thank you, Father. We worship you. Thank you for hearing our prayers. And thank you for protecting our fathers. Thank you for blessing our men. Thank you for giving them courage to lead. Courage to lead their family, Father. Because, Lord, as for me and my house, we will serve you, King Jesus. We'll bow down to you, Yeshua. Yeshua HaMashiach, God of all the world, God of all the earth, oh God. You are our Lord, you are God. You are omniscient, you are omnipotent, you are omnipresent. We thank you, Father, for this Father's Day. We give you glory and honor in the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu na
We praise and we honor you. Amen and amen. Hallelujah.
Hallelujah, Jesus.
Hallelujah.
We praise you.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Lord. Jina la Yesu.
Hallelujah. Bless his holy name. Clap your hands for Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Praise him. Kwa jina la Yesu na mayandereba.
Hallelujah. Hallelujah. Clap your hands for the Master.
Yes, Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. He's our keeper.
Worthy.
He's our helper.
Kwa jina la Yesu. Yes, Lord.
Hallelujah. He's our protector.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise him.
He's our everything to us. Yes, God.
Hallelujah, somebody.
Oh, glory, glory, glory.
Praise him. Thank you, Jesus.
Naweza kwenda kukaa. Mungu awabariki.
Hallelujah. Amen.
Tunawapenda.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Hallelujah.
Asante Mfalme.
ANBC tumebarikiwa.
ANBC, we are blessed. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise him.
Bwana ametubarikia na wamama wanaompenda Mungu.
The Lord has blessed us with the mothers who love the Lord.
Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you all.
Amen.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana wababa.
May the Lord bless you all, fathers.
Na hongereni kwa wababa.
And congratulations for being fathers.
Sio kitu kirahisi,
It's not an easy feat,
lakini tunawaombea
but we continue to pray for you.
na tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu.
And we thank the Lord for all of you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna vitu ambavyo wamama hatuwezi kufanya.
There are some things that as mothers we cannot do.
Biblia inatuita sisi ni wasaidizi,
The Bible calls us helpers.
haituiti vichwa.
It's not calling us as the heads.
Kwa hiyo kuna vitu hatuwezi.
And so there are some things that we're not able to do.
Hallelujah.
Praise him.
Na tunamshukuru Mungu
And we thank the Lord
kwa kutufunulia hilo.
for revealing that to us.
Na adui anapenda kuwagonga wababa,
And the enemy loves to hit on the fathers.
lakini we always pray
Lakini siku zote tunaomba
Mungu awape nguvu.
that the Lord will give them strength.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah. Wangapi wanafurahi kuwa hai asubuhi ya leo?
How many of you are glad that you are alive this morning? Praise him. Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Tunaishi kwa neema.
We live by the grace of God.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. It's good to see every one of you.
Hallelujah. Amen, amen. Tumefurahi kuwaona kila mmoja wenu asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Praise him.
Tuna zawadi za kina baba.
Oh, we have presents for the fathers.
Kila baba aliyeweza kuja kwenye ibada ya leo
Every father who was able to come to this service today,
ameandaliwa zawadi.
there's a gift prepared for them.
Na tumeandaa kwa ajili ya watoto wa kiume pia,
And we've also prepared a gift for the boys as well.
kwa sababu ni wababa wa kesho. Hallelujah.
Because they're the fathers of tomorrow. Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hatulei watoto wa kike kama wanaume.
We don't raise the girls as boys.
Hallelujah.
Praise him. Come on, Mom.
Adui anapenda tuwalee hivyo
The enemy loves for us to raise them like that
ili kuwe kuna kitu kina miss.
so that there might be something amiss.
Lakini kuna kitu Mungu anakifanya ndani ya mtoto wa kiume.
But there is something that the Lord is doing in a boy child.
Hata wewe mama ukiwa na mtoto wa kiume,
Even you as a mother, when you have a son,
wakati mwingine unamwacha afanye vile anataka kufanya.
you sometimes leave them to do as they please.
Amen. Our God is good.
Hallelujah. Indeed.
Amen.
Amen.
Tutakwenda kumkaribisha Pastor Donis.
We're going to welcome Pastor Donis.
Hallelujah.
Hallelujah. Praise him. Hallelujah, Jesus.
Mungu akubariki sana Pastor.
May the Lord bless you, Pastor. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Nataka kukukaribisha,
I want to welcome you,
lakini kwa kusema hivi,
but by saying this.
wangapi wanajua ya kwamba mti ukiota unaenda kwenye direction mbili?
How many of you know that when the tree grows up, it goes into two different directions?
Naona wengi mnafanya hivi kwa sababu mnawaza matawi.
I see a lot of you go doing this because you're thinking about the branches.
Lakini nikupe kasiri kadogo kabla sijamkaribisha pasta wetu.
But I want to give you a little secret before I welcome our pastor.
Mti unapokuwa unaota, unaota kwenye direction mbili.
When the tree is growing up, it grows into two different directions.
Asante Roho Mtakatifu. Unaota chini kwenda chini, haleluya.
It grows by going under, deeper underneath, and also grows by going up.
Na unaota kwenda juu. Haleluya.
Praise him.
Kwa hiyo mizizi inaenda chini,
And so the roots go deep under.
alafu juu unaona mti.
And then on the top you see the tree.
Ile pati ya chini inayokwenda chini, mizizi
The part that goes down the roots.
ina kazi ya kupasua pasua huko chini.
It has a job of dividing or breaking the soil.
Kwa sababu isipopasua pasua huko chini,
Because if it doesn't break the soil underneath,
hii ya juu itaanguka hii.
the one on top is going to be shaken fall.
Hallelujah, somebody.
Praise him.
Glory to God.
Hallelujah.
Wakati Mungu anakutanua juu,
When God is building you up,
make sure you build yourself to go deep.
hakikisha kwamba unajijenga zaidi chini.
Kwa sababu mbegu haiwezi kuwa strong kama haijaenda chini.
Because the seed cannot be strong if it's not deep inside.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mara nyingi tunapokuwa tunainuka na kuonekana,
Most of the time when we are promoted or elevated,
tunasahau kumwagilia kule chini.
we forget to continue to cultivate the bottom of it.
Tunasahau kwamba ugumu wa mti ni chini.
We forget that the strength of the tree is on the roots.
Hallelujah. Glory, glory, glory.
Praise him, praise him.
Kwa hiyo wakina mama wameitwa
And so the mothers have been called
ili kusaidia kule chini kule.
in order to help with the roots, the bottom part of the tree, to fix the bottom of the tree.
Hallelujah. Kule chini unakutengeneza kule. Wakati baba anakuwa anaonekana huku juu,
While the father is promoted and elevated and everybody sees him, you deal with the roots and the bottom of it, the foundations in the name of Jesus, all type of insects in the name of any type of destruction.
wewe unashughulikia chini kule. Nyufa zote kwa jina la Yesu. Wadudu wote kwa jina la Yesu. Uharibifu wote kwa jina la Yesu. Unakuwa unaweka mbolea.
You continue to add fertilizer.
Hallelujah. Hey, hey, glory.
Praise him.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Tunakukaribisha Pastor.
We welcome you, our pastor.
Tunaamini Bwana yuko pamoja na wewe.
We believe that the Lord is with you.
Tunaendelea kupamwagia maji chini.
We continue to cultivate and nourish the ground so that when you walk on it,
Hallelujah. Ili unapokuja kutembea, kila silaha itakayofanyika juu yako isifanikiwe.
every slave that is thrown against you will not succeed.
Hallelujah. We bless you and we love you.
Tunakupenda na tunakubariki, Pastor.
Amen. Karibu baba.
Hallelujah. Praise him. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Clap your hands for the Lord. Clap your hands for the Lord.
Hallelujah. Thank you, Lord. Praise him.
I said clap your hands for the Lord, not for me.
Hallelujah. Pige makofi Mungu aliye hai.
Nisikie na vigelegele kabisa, vigelegele.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Geukia mwenzako, mwambie umependeza.
Turn to your neighbor. Let them know you look beautiful this morning.
Mwambie hata kama upige makofi vizuri, lakini umependeza.
Tell them even if you don't clap very well, you look beautiful.
Jitahidi uende na yule wa nyuma. Jamani, watu wamevaa vizuri sana leo.
And go to the one behind you and let them know that they look beautiful this morning.
Did you see Rosie? Mmemwona Rosie jamani?
Hallelujah. Praise him.
I gotta take a picture with Rosie today.
Hallelujah. Yes. Kwa jina la Yesu.
Jamani, mmependeza sana, mmependeza sana.
You all look very beautiful.
Msalimie kila mmoja, msalimie kila mmoja.
Hallelujah.
Akina mama, usiwapite kuwasalimia akina baba. Kuna baba hapa mbele, Eric Kigalu yuko, kuna baba hapa mbele jamani. Naona mjue kama yuko hapa. Mpatie hug Eric.
Hallelujah.
Jamani, Benson unajua alirudi, msimpe mkono, tumpe hug, mpe Benson, mpe Benson.
Make sure you hug Brother Benson too.
Namsalimia Richard vizuri sana, msalimie Richard vizuri sana. Salimia wanaume, kuna wengine wengi huko nyuma hata siwaone vizuri. Edward amependeza, Mungu akubariki sana. Mpatie hug kila mmoja. Give somebody a hug, a good hug. Love, love on them. Love on each other. Mtafsiri wangu amepotea, anasalimia sana.
I'm here, Baba. I'm here. Hallelujah. Praise him. Hallelujah.
Salimia vizuri, salimia. Hatuna haraka leo. Leo ni Father's Day. Nimesema hatuna haraka, leo ni Father's Day. Sasa tuna watu online, tuna watu online,
Hallelujah. We do have people online.
tuna watu online Facebook na YouTube.
We have people online on Facebook and YouTube.
Jamani, utakaporudi kukaa, tunataka tuwapigie makofi waliojiunga nasi.
Beloved, when you come back to your seats, we want to clap for those who joined us this morning.
Hao watu ni wa muhimu sana.
These people are very important to us.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord, everybody.
Tutakwenda kuwashangilia watu wa Facebook na YouTube.
We're going to celebrate the people that joined us through Facebook and YouTube.
Hebu tupige makofi na vigelegele kwa ajili ya watu wa Facebook.
Hallelujah.
Pastor Nono, njoo tuwakaribisha watu wa Facebook.
Praise him. Hallelujah.
Dada Tuma, njoo tusaidie kuwakaribisha watu wa Facebook.
We love you. Praise him. Hallelujah.
Elder Gladys, njoo nisaidie kuwakaribisha watu wa Facebook.
Hallelujah. Praise him. Yes.
Benson, njoo nisaidie kukaribisha watu wa Facebook.
Hallelujah.
Eric, njoo nisaidie tuwakaribisha watu wa Facebook.
Come on, come on. Thank you, Jesus.
Jamani, hebu makofi kwa ajili ya watu wa Facebook.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana watu wa Facebook.
May the Lord bless you all, our Facebook members.
Come close to me, come Close to me, come close to me.
Kwa jina la Yesu,
Sogea, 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 sogea. Tunawapenda watu wa Facebook na YouTube.
we love you all on Facebook and YouTube.
Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you abundantly.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu.
We thank the Lord for all of you.
Ninyi ni watu wa muhimu sana.
You are very important.
Nasema ninyi ni watu wa muhimu sana.
You are very important people.
Hatuwezi kuwasahau hata siku moja.
We will never forget you, not even a single day.
Ninyi ni sehemu ya hili kanisa.
You are part of this church.
Wewe ulioko Kenya,
For you who are in Kenya
wewe ulioko Tanzania, jua kabisa kwa uhakika kwamba siku moja
or Tanzania, know for sure that one day
hili kanisa litakuwa hapo ulipo.
this church will be exactly where you are.
Kanisa hili linaitwa All Nations.
This church is called All Nations.
Tutakuja kuweka kanisa hapo kwako.
We will come and plant a church where you are.
Tutakuhitaji wewe uliyeanza na sisi tangu sasa,
We need you, the one that started with us up to this point,
uwe sehemu ya kuanzisha kanisa mahali hapo.
that you may be a part of the people that will start a church where you are.
Ndio maana tunawathamini sana.
And that's why we value so much.
Everybody, everybody, tupige makofi na vigelegele tena.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
Praise Him. May the Lord bless all of you.
Asanteni sana, asanteni sana.
Amen.
You may be seated in the name of Jesus.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ukiwa bado umesimama,
While you're still standing,
mara nyingi unapokuwa kwenye ibada, kama mchungaji au aliyeko kwenye madhabahu hajasema kaa, usikae.
now remember, most of the times when you come to service, if the leader who is leading service hasn't told you to sit down, don't sit down.
Utakuja kulikuta hili kanisa lolote.
You'll find this in any church.
Mtumishi wa Mungu akisimama na wewe umesimama, haukai mpaka amekukalisha.
When the servant of God has stood up, you are not supposed to be sitting down until he tells you to sit down.
Mwangalie mwenzako, mwambie I got it.
Look at your neighbor and let them know, I got it.
Hallelujah.
Praise him.
Hebu tumpige Mungu makofi tena.
Hallelujah. Clap your hands to Jesus.
Ukiwa bado umesimama,
While you're still standing,
hebu tufunike macho.
let's close our eyes.
Jesus. Tumia dakika chache kutafakari.
Use a few minutes just to think or ponder this.
Tafakari rehema za Mungu juu yako.
Just think and meditate on the mercies of God upon you.
Tafakari ya kwamba unaitwa baba, wewe unayeitwa baba.
Just meditate on the fact that you are called a father, for you who's a father.
Tafakari bado uko hai.
And think about how you're still alive.
Kama Mungu amekusudia kukuacha hai mpaka leo,
If God has purpose to leave you or let you live to this day,
una thamani kubwa mbele yake.
indeed you are of value in front of his eyes.
Nataka utumie dakika moja kujiombea kwa ajili ya neno la leo.
I want you to take a minute to pray on yourself for the word that's going to come forth today.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Asante.
tunakuja mbele yako wakati huu na saa hii kulisikia neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo, ninajikabidhi mbele zako. Akili yangu, midomo yangu, macho yangu, moyo wangu na kila kitu kinachotumika wakati huu kikashikwe na Roho Mtakatifu. Unisaidie kusema na watu wako hawa yale maneno ambayo yatawasaidia, yale maneno ambayo yatawajenga, yale maneno ambayo yatamuinua aliyekata tamaa, Yale maneno ambayo yatamfariji mwenye huzuni, yale maneno ambayo yatamtia moyo yule ambaye haoni pa kwenda. Maneno haya yakawe mwanga na taa. Katika jina la Yesu ninazimisha kila uwepo wa mapepo kuzuia neno hili lisiingie ndani ya moyo. Kwa jina la Yesu, kila pepo na kuzimisha katika jina la Yesu Kristo. Kila pepo na kuzimisha kwa jina la Yesu Kristo. Kila pepo, every demon, I silence you in the name of Jesus. Every demon, hear the word of the Lord. I silence you now in the mighty name of Jesus. Lord, take over now. Holy Spirit of the living God, take over now. Speak to us today. Touch somebody today. Encourage somebody today. Deliver somebody today. Give hope to somebody today. Give a laughter to somebody today. Somebody need to laugh again. Somebody need to laugh again. Somebody need to laugh again. Somebody need hope again. In the name of Jesus, give it to them, Lord God. Give it to them in the name of Jesus. Give it to them in the name of Jesus. Be glorified in this place. It is for your glory now and your glory in Jesus' name. And everybody shout amen. Come on, give Lord a mighty hand, everybody.
Hallelujah.
Clap your hands for the Lord.
Hallelujah.
Tell him he's worthy. I said, tell him he's worthy.
Hallelujah. Oh, you're worthy.
Tell him he's mighty.
Yes, you're mighty.
I said, clap your hand for the not to me, but to him.
Hallelujah.
Our wonderful God.
Praise you.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You may be seated in the presence of the Lord.
Naweza kukaa uweponi mwa Bwana.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
I do not have any plans to spend too much time.
Sina muda wa kuchukua, sitachukua muda mwingi sana,
More volume there. And I do not plan to make you tired.
na sina madhumuni ya kufanya wewe uchoke.
And so I'm going to be brief.
Kwa hiyo nitakuwa brief.
Nitaongea kwa kifupi.
Nitaongea kwa, I'll be brief.
Mgeukie mwenzako, pastor is going to be brief.
Turn to your neighbor and tell your neighbor, Pastor is going to be brief.
Haukumwambia, si ndio nimekuangalia, hujamwambia jirani yako. Tell your neighbor, pastor is going to be brief.
Pastor is going to be brief. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Pastor Nnunu.
I thank God for Pastor Nnunu.
Hallelujah.
Mungu alinifanya baba,
God made me a father
lakini kwa kupitia mwanamke sahihi.
Amen.
through the right woman.
Kama akili yako imetulia, umeelewa nimesema kitu gani.
Yes, sir.
If your mind is quiet and you're paying attention, I know you know what I said.
Sijisifu,
I am not bragging.
sijipandishi,
I am not exalting myself.
ninamshukuru Mungu.
But I thank God.
Unaweza kuwa baba kwa mwanamke ambaye, mnisamehe, nataka kusema mshenzi, lakini hilo neno sio zuri leo. Ni mwanamke ambaye hajakaa sawa.
You can't be a father to a woman who is not a good woman.
Kuna wababa wamekufa kwa sababu ya aina ya kina mama waliooa.
There are some fathers who are dead today because of the type of woman they married.
Kuna akina baba leo wana magonjwa, lakini mama alikuwa sababu.
There are some fathers today who have diseases or they are sick because mothers were the reason.
Vice versa.
Na hiyo pia ni tofauti, pia ni kweli.
Kuna akina mama leo wana matatizo kwa sababu ya aina ya akina baba.
Now, also, there are some women today who have problems because of type of their husband they married.
Kuna akina mama leo wana magonjwa, lakini baba alikuwa sababu.
There are some mothers today who have diseases or they're sick because the fathers were the reason.
Namshukuru Mungu sana kwa neema Ya pekee aliyonipa.
I thank God for the special grace that He has given me.
Akanipa Nnunu.
God has given Pastor Donis, Pastor Nnunu.
Namshukuru Mungu sana.
And he thank God for that.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Hebu tumpigie Mungu makofi tena.
Now let's clap for Jesus. Hallelujah.
Somo langu leo ni refu,
My subject today is very long,
lakini nitafanya sehemu ndogo tu,
but I'm just going to preach briefly
kwa sababu unajua kuna watu wanataka kuondoka mapema.
because there's some people here who want to leave early.
Nilichungulia ndani ya moyo wa Benson, kumbe ana mipango.
I go into Benson's heart and realize he has plans today.
Lakini nimefurahi kumuona, maana aliondoka kwa wiki 2 sijamuona.
But I'm very happy to see him because he was gone for 2 weeks and I didn't see him.
Mungu akubariki sana Benson.
May God bless you, Brother Benson.
Ninamtaja Benson kwa sababu ni baraka sana kwa kanisa hili na kwangu mimi na Pastor Nnunu.
I mentioned Brother Benson because he's such a blessing to me and to the church and Pastor Nnunu.
Sio kwamba ninyi wengine hamko hivyo, hapana.
I'm not saying that you're not the same, but no, not like that.
Mara nyingi wachungaji tunaogopa kutaja majina hivyo madhabahuni
But most of the time, as pastors, we are afraid to mention names like that on the altar or pulpit
kwa sababu nyingi tu.
because of different reasons.
Somo langu la leo,
My subject today or lesson today,
ninakuomba sana utulize kichwa.
I really urge you to relax and to pay attention today.
Nitasema kwa Kiingereza, nitasema kwa Kiswahili.
I will say it in English and also in Swahili.
Punguza ujinga, upunguze hasara, maumivu na uchungu. Punguza ujinga ili upunguze hasara, maumivu na uchungu. Shrink your ignorance to shrink your losses, your pain, and your sorrows. Shrink your ignorance to shrink your losses, your pain, and your sorrows. If you can remember what I just said, kama unaweza kukumbuka nilichokisema,
If you can remember what I just said,
nataka umwambie jirani yako.
I want you to tell your neighbor.
Kama unataka kusema kwa Kiswahili au kwa Kiingereza, mwambie jirani yako.
If you want to tell your friend, your neighbor in English or in Swahili, tell them this topic, this subject.
Let me look at you and find out if you got it. Shrink what?
Your ignorance in order to shrink your losses,
Uh-huh.
your pain, and your
Uh-huh.
Your sorrow.
sorrows.
Let's say one more time. Shrink
Shrink your ignorance
Your ignorance
Uh-huh.
in order to shrink your loss,
in order to shrink your losses, your
Uh-huh.
your pain,
pain,
Uh-huh.
and your sorrow.
and your sorrow.
How many of you believe that is very true?
Wangapi wenu mnaamini kwamba hii ni kweli kabisa?
Your Bible says foolishness is bound in the heart of a child,
Biblia inasema ujinga umeonekana katika moyo wa mwanadamu,
but a rod of correction shall drive it out. Fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali.
lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali.
Ignorance is one of the top enemies to everybody.
Ujinga ni adui mkubwa sana kwa kila mtu.
Kwa Kiswahili tunasema ujinga kama unavyosikia.
In Swahili we say ignorance as you hear it.
Na ujinga kwa tafsiri ya Kiswahili ni kutokujua.
Ignorance in Swahili description or definition is not understanding or not knowing.
Si mnanielewa? Ujinga ni kutokujua.
Ignorance is not knowing or not having understanding.
That is the definition.
Huo ndio definition.
Mwangalie mwenzako, mwambie wewe uko vizuri lakini una ujinga fulani ambao.
Look at your neighbor and tell your neighbor, you look good, but you have some type of ignorance in you.
Mwangalie. And if you're honest,
Na kama uko mkweli,
wewe uliyeambiwa unatakiwa useme ni kweli.
you who have been told that, you need to say, yes, it's true.
Kila mmoja na mimi nikiwemo, kuna eneo fulani nina ujinga.
Every one of us, including myself, there is an area of ignorance in us.
Kitu kimoja ninamwomba Mungu kila siku,
One thing I pray to God every single day
nisiwe mjinga kwenye kitu kitakachoniua.
is not to be ignorant for something that will kill me or finish me.
Kitu kimoja nakitamani hata kwako,
The one thing that I desire even inside of you
usiwe mjinga kwa kitu kitakachokuua.
is not to be ignorant on something that will kill you.
Nachokitamani hata kwa watoto wako,
And the same thing I desire even in your children
wasiwe wajinga kwa vitu vitakavyowaua.
is not to be ignorant on things that will kill them.
Kuna historia kubwa sana ya watu wengi ambao wamekufa kwa sababu ya ujinga,
There is a great history of so many people who have died because of ignorance.
mpaka wengine ni wasomi,
And some of them are very educated.
lakini kulikuwa kuna eneo hawakulijua,
But there are some areas that they did not have understanding.
kulikuwa kuna eneo walilipuuzia,
There was some area that they really ignored.
na shetani akagundua kwamba hapa hawajui hawa.
And the devil knew that this area, these people don't know.
Niamini kabisa, shetani anatafuta kwa haraka sana mahali ulipomjinga,
I'm telling you, devil is looking very fast and quickly the area that where you are ignorant.
anatafuta mahali usipojua, usipopajua,
He's looking for the area that you have no understanding or you are lacking something.
hapo ndipo anapita.
That's where he enters or penetrates.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Nimesema Mungu atusaidie sana.
I repeat, may God help us.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, namwombea kila mmoja anayesikia maneno haya, katika yale maeneo yote ambayo tuna ujinga, ututumie msaada, ututoe kwenye ujinga kwa jina la Yesu Kristo. Kama sitahubiri maneno mengine leo, naombea watu hawa, wasaidie katika maeneo wana ujinga, na mimi nisaidie katika eneo ambalo lina ujinga. Ukaniondolee ujinga, ukawaondolee ujinga, ukatulinde na maumivu na machungu na hasara, kwa utukufu wako. Ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. And everybody say amen.
Amen.
Clap your hand for the Lord.
Hallelujah. Hallelujah. Clap your hands for the Lord. Hallelujah.
Nina mistari mingi sana
I have plenty of scriptures
ambayo ningependa kukupatia,
that I would love to give it to you.
lakini nikikupatia yote nitashindwa kuwa na muda wa kutosha
But if I give you all of them, I will not have enough time to preach.
wa kuweza kusema ninachotaka kusema.
I will not have enough time to tell you what I really want to share with you.
Kwa hiyo tutasoma mistari michache,
So we are going to read few scriptures
alafu tutaendelea tena siku nyingine.
and we'll continue some other day.
Tuanze na kitabu nimesoma tayari, lakini tuanze na Proverbs, Methali sura ya 22 mstari wa 15.
Let's start with the book of Proverbs 22:25.
Toma atanisaidia kupatafuta hapo.
And Sister Tuma is going to help us read there.
Amen.
Eric Gallo atanisaidia kutafuta Mark 7:21.
And Eric is going to find Mark 7:21.
Alafu Gladys atanisaidia Proverbs 1:7.
And Gladys, Proverbs 1:7.
Pastor Nono, Proverbs 10:14.
Pastor Nnunu, Proverbs 10, verse 14.
Hiyo ni mistari minne tu, lakini na mistari 10 na kidogo.
Okay, those are only 4 scriptures, but I have plenty more.
Hiyo mingine labda tutaiangalia kama tuna muda.
And we can look at others if you have time.
Tunarudia tena Proverbs 22:15,
Repeat again, Proverbs 22:15,
Mark 7:21,
Mark 7:21,
Proverbs 1:7,
Proverbs 1:7,
Proverbs 10:14.
and Proverbs 10:14.
Tutaanza kusoma na Proverbs 22:15.
Okay. Okay?
Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali.
Ishia hapo hapo. Soma kwa Kiingereza.
Wakati anatafuta ukisoma.
Foolishness, sorry.
Aha.
Foolishness is bound in the heart of a child, but the rod of correction shall drive it far from him.
Okay, thank you so much. Now, we live in a country where a rod of correction has met a lot of control.
Tunaishi katika nchi ambayo uchapaji wa viboko umefikia kiwango ambacho
Kimewekewa limits.
kimewekewa mazuio.
Mazuio, thank you so much. Na kwa sababu hiyo hapa ndani ninaongea na watoto wengi ambao hawakuchapwa vizuri
So in here, I'm speaking to a lot of children who have not been truly been whooped very well.
na wanachukia ninaposema hivyo.
And they do not like when I say that.
Sijui sana kama kuna wazazi ambao nao pia hawakuchapwa vizuri kule Afrika.
I'm not sure if we are parents who were not whooped when they're back in Africa.
Kama ulipata mzazi wa kule Bongo ambaye hakukuchapa, congratulations.
If you had a parent back home in Tanzania who did not really discipline you, congratulations.
Na kwa wale ambao baba alikuwa hayupo, kwa hiyo hukupata mtu wa kukuchapa, basi Mungu akubariki pia.
And those who did not have their fathers in their life and father did not really discipline you, also congratulations to you as well.
Lakini nakufupisha tu, sisi wengine tulidundwa.
So just to make it short, some of us really got a bad whooping.
Na nikitaka kuongea tu kwa kujipendelea, mimi na Pastor Nnunu, sio mimi tu nilidundwa, na yeye pia Nnunu alikudundwa vizuri na babake.
Okay, not just to be all very clear, not just me, also Pastor Nnunu also received whooping when she was back home.
Baba yangu mkwe namuita
My father-in-law, I call him Elder
Elder Elliot Tom Kaisi,
Elliot Tom Kaisi.
alikuwa hachapi mara kwa mara.
He did not whoop all the time.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akikuchapa mara moja,
Why? Because if he whooped one time,
anakuwa amekava na miezi mingine ijayo.
it covered for future months to come.
Kwa hiyo kila ukiwa mahali ukikumbuka
So every time you are somewhere and you remember
kipigo ulichopata kutoka kwa baba Tom Kaisi,
the whooping you received from Father Tom Kaisi,
unahisi kama amekuchapa jana.
you remember that. You feel like it almost felt like yesterday.
Kwa hiyo akisema Nnunu ufike nyumbani saa 12 jioni,
So if he told Nnunu, make sure you get home at 6 o'clock p.m.,
anafika nyumbani saa 12.
Nnunu, make sure she gets home at 6 o'clock p.m.
Ninasema haya maneno kwa sababu ya msingi.
I'm saying this because of foundation.
Nitauliza swali.
I'm going to ask you a question.
Naomba yule ambaye anaona hatachapa mtoto, kwa ninyi ambao hamjazaa kabisa,
So I'm asking for those who feel like you are not going to discipline your children, for you guys who do not have children yet,
ninyi ambao hamna watoto,
for you who do not have children yet, listen to me.
nisikilize. Kama unahisi hautachapaga mtoto wako,
If you feel like you are not going to whoop your child, raise your hand.
hebu nyosha mkono. Please don't do that to me.
Don't do that to me.
Kweli kabisa, mtachapa watoto?
Are you guys serious that you are going to whoop your children?
Nenda sogea, nataka kupata uhakika sana.
I'm coming close so I get assurance.
Kama unahisi hutachapa mtoto wako kabisa, nyosha mkono.
If you feel in your heart that you are not going to whoop your child, raise your hand.
Baba, they say they won't whoop them, but they will bring them to their babies, yani mama zao, ili watoto wawachape.
Okay. Tuma anajaribu kuwatetea lakini haifanyi kazi hivyo. Kwa hiyo mnanielewa watoto?
So you children, you understand me?
Ninapata ujasiri wa kusema hivyo kwa sababu wengi ni vijana wala sio watoto hapa ndani.
I have confidence in what I'm saying because most of you guys are youth. You are not children.
Ni ajabu sana, hata kama hukuchapwa sana,
You're not young. It's amazing, even if you are not whooped very well.
tayari hapo ulipo unachukia ujinga wa watu fulani fulani.
Even right now, you do not like some of foolishness in other people.
Yes. Amen.
Even though you probably were not whooped that much,
Hata kama haukuchapwa sawa sawa,
there are some foolishness you see in some people.
Kuna ujinga unaona ndani ya watu wengine
that makes you swear to yourself you're going to whoop your own kids.
ambao unakufanya ujiambie mwenyewe lazima uwachape watoto wako.
Am I right about it? I see some heads go like this.
Amen. Amen.
Ndio maana nasema somo ni fupi kwa sababu mpaka sasa nimebakia dakika chache sana.
That's why I say the subject is short, because even right now I have only spoken few things.
Your God is the God of all power,
Mungu wetu ni Mungu wa nguvu zote,
who hates ignorance,
ambaye anachukia ujinga,
who hates foolishness.
ambaye anachukia ujinga.
He never stops to discipline us.
Hajaacha kutudiscipline watoto wake.
Not because he hates anybody, but because he loves us.
Sio kwa sababu anachukia sisi, ni kwa sababu anatupenda.
Shrink your ignorance to shrink your losses, your pain, and your sorrows.
Punguza ujinga ili upunguze hasara, maumivu na uchungu.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
So we just read Proverbs 7:15, 22:15,
We just read, tumesoma Proverbs 22:15,
and which says, foolishness is bound in the heart of a child.
which says ujinga umeonekana uko ndani ya moyo wa mtoto.
Ujinga lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali.
But the rod of correction shall drive it far from him.
Now listen to me.
Now nisikilize.
Because you once in your life was a child,
Kwa sababu wewe wakati fulani ulikuwa mtoto,
you came out of your mama's womb
umetoka tumboni mwa mama yako,
with a lot of foolishness.
umetoka tumboni na ujinga mwingi.
Now, I don't know how much foolishness was in you.
Sijui ujinga wa namna gani uko ndani yako wewe.
Lakini nahisi kama kuna Pastor Nnunu, nahisi kama kuna watoto wengine wanatoka na ujinga mwingi, wengine wanakuwa hawana ujinga mwingi.
Pastor Nnunu, I feel like some children are born with a lot of foolishness and some are born with less foolishness.
Sijui, labda ninakosea, eti jamani.
Am I making mistakes? Am I right?
Mimi naamini hivyo.
That's what I believe.
Kwa sababu kuna watoto wengine tangu akiwa mdogo hakusumbui sana.
Because there's some children, since they're young, they don't really bother you so much as a parent.
Lakini kuna wengine tangu akiwa mdogo anakufanya unakimbia kimbia.
But some children, since they're young, they make you run circles.
Hata Mungu anajua watoto wanaomfanya anakuwa busy.
Even God knows the children who keep him busy.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Hebu ni kwa sababu ya muda, hebu tusome mstari mwingine tena.
Because of time, let us read other scriptures as well.
Mark 7:21 to 23.
Mark 7:21 to 23.
For it is from within, out of person's heart, that evil thoughts come: sexual immorality, theft, murder, adultery, greed, malice, deceit, lewdness, envy, slander, arrogance, folly, and folly.
Ha? Ha? Ha?
All these evils come from inside and defile a person.
Atasoma Kiswahili. Hebu unaona anarudi tena kusema haya yanatoka, haya yote yaliyotajwa yanatoka wapi?
You see how he repeats to say these things. All of this come from where?
Zinatoka kwenye moyo.
Come from the heart.
Ambapo Proverbs 7, 22:15 inasema moyo, ujinga umejaa ndani ya moyo wa mtoto.
Proverbs 22:15 says, foolishness is bound in the heart of a child.
Unauona moyo, ha?
You see the heart?
Unasikiliza haya mambo yanavyosemwa.
It listens to all these things that is being spoken about.
Nataka tusome kwa Kiswahili.
I want us to read in Swahili.
Mark 7:22 to 21, 21 to 20, 21 to 23. Sikiliza vizuri.
Kwa maana Ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu.
Aha. Aha. Hmm? Aha. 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 Come on. Ndio. Aha. Ndio. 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 Pale mwisho kwa Kiingereza inasema foolishness.
The last word in English, it says foolishness.
Kiswahili hapa leo imetumia neno upumbavu.
Swahili word is upumbavu.
Mwangalia mwenzako,
Look at your neighbor.
mwambie foolishness is crazy.
Tell your neighbor, foolishness is crazy.
I do not want to be a fool. Look at your neighbor, tell him.
I do not want to be a fool.
Now turn to your neighbor again. Look at your neighbor's eye
Look at your neighbor's eyes.
and point your finger. Don't you call me a fool.
Don't you call me a fool. Amen.
Turn to your neighbor again.
Mgeukie jirani yako tena.
Say, I'm sorry, I forgot.
Sorry, I forgot.
I think sometimes I act foolishly.
I think sometimes I act foolishly.
If that happens, call me a fool.
If that happens, call me a fool. I'll be happy to.
Grace anasema atafurahia sana.
Grace says she'll be happy to.
Ninakupa kitu cha muhimu sana. Wala, nimemaliza kuhubiri unajua.
Okay, now I'm done preaching, but I'm giving you something very vital, something very important.
Nina, I have pages
Nina kurasa nyingi
of what I desire to speak.
of what I nataka kuongelea.
But I think I'm just going to stop here.
But I'm going to stop here.
It's that foolishness is bound in the heart of a child.
If Proverbs 22:15 says, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto.
My question, who put that foolishness in there?
Swali ni kwamba nani ameweka huo ujinga ndani ya moyo wa mtoto?
Who put that foolishness in there?
Nani ameweka ujinga ndani ya mtoto?
And who measures the amount of foolishness in a child?
And nani anaye measure, anayepima kiasi cha ujinga ndani ya moyo wa mtoto?
Ninasema maneno haya kukusaidia.
I am speaking these words to help you.
Hata siku moja usidhani ya kwamba ule ujinga uliozaliwa nao,
Not even one day don't you think that the foolishness that you are born with,
eti ujinga wote ulishagaondoka, maanake wewe una miaka 50,
don't ever think that all the foolishness is gone because now you are 50 years old
eti una miaka 45,
or you are 45 years old.
eti ule ujinga wote wa utotoni ulishatoka.
And then you think all the foolishness from your childhood is gone.
Nataka kudiriki kusema kuna ujinga mwingine ulikaa ndani wenyewe hautokeaji utotoni, unakuja kutokea baadaye.
I'm confident in saying that some of the foolishness will stay dormant for until you're older, until you are 45 years old or older.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Do you hear me, people of God?
Halafu Mark 7:21 to 23
And then Mark 7:21 to 23,
anataja maovu mengi sana.
he mentioned different type of evil.
Hayo nayo yanatoka ndani ya moyo huo huo.
All those things are from the same heart.
Ndiyo maana Yesu asipopata nafasi kuingia ndani ya moyo wako,
That is why if our Lord Jesus Christ do not get a chance to come into your heart,
na ndiyo maana Roho Mtakatifu asipotawala moyo wako,
and it's the same reason if the Holy Spirit does not rule or dominate your heart,
kuna majinga na maovu mengi bado yamekaa ndani ya moyo.
there are tons of foolishness that is inside of your heart still.
Kuna vitu ukifanya hatukushangai, kwa sababu tunajua Biblia imesema kwamba moyo umejaa maovu yote haya.
So there are some things you do, we are not surprised because the Bible tells us The heart is full of all these things.
Kinachosikitisha tu hatujui uliokoka na ukazama kiasi gani,
So the one thing that's really sad is we don't know if when you are born again, how deep did you go into the spirit?
kwa sababu haya maovu ndani ya moyo,
Because it's evil in the heart.
haya maovu ndani ya moyo
All these things in the heart,
huwa hayatoki yote mara moja Yesu akiingia ndani ya moyo.
they don't just come out once Holy Jesus come in your heart.
Hata Roho Mtakatifu akikushukia ukanena kwa lugha mpaka mate yanakutoka,
Even when the Holy Spirit come above you and you speak in tongues until saliva spits out of your mouth,
ukafika mahali wewe ukawa yule ambaye hata Kiswahili uweze kuongea, unaongea kunena kwa lugha tu, masaa yote, hata kusalimia Pastor Don habari,
And you get to a place where you can't even speak Swahili. You're just continuously speaking in tongues all the time.
It is not shandandanda that takes the evil out of your heart.
Sio hiyo shandandanda ambayo ndio inatoa ule uovu kwenye moyo wako.
Ni umri na muda unaoweka kujifunza maneno ya Mungu.
It is the age and the time that you invest in learning and studying the Word of God.
Watu wa Mungu, miongoni mwa maneno ya muhimu Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli
People of God, among all the important words that the Lord kept on telling the children of Israel,
ni usikivu.
He talked about being able to hear a listening ear.
Neno linalotumika ni somo lingine, lakini nimeliingiza hapa,
the word that is in use is a different subject, but I just entered into this subject.
ni kupay attention.
Ni kusikiliza kwa umakini.
Thank you so much for that translation. To pay attention.
Kusikiliza kwa umakini.
Sasa hili neno tumeshalizoea sana.
So we are so accustomed to this word.
Kwa bahati nzuri tu kuna mazingira yakibadilika, alafu tukalisikia hilo neno tunalipokea tofauti.
So sometimes if the circumstances are right and we hear it, we just receive it differently.
Ukiwa ndani ya ndege ukasikia attention please,
So if you're in the plane and you hear attention, please,
si ndio?
isn't that right?
Lakini kuna mazingira ukikaa ukaambiwa attention please, haujalijali.
But there are some circumstances when you say, you hear attention, please, you don't really care.
Mwambie jirani yako, mchungaji anamaliza.
Tell your neighbor, pastor's about to be done.
Swali langu nililonalo, unajijaza neno la Mungu kiasi gani ndani ya moyo wako?
The question that I have for you today, how much of the Word of God do you instill in your heart?
Wengi wetu tumejaa habari za watu.
A lot of us are filled with gossip about other people.
Tukikaa kwenye simu
When we stay on the phone,
utasikia habari.
you won't get it.
Tunajua mambo ya dada Stella na dada Shakwikwi na kaka Johnson.
We know all the news about Dada Stella and Sister Shakwikwi and Brother Johnson.
Tena tunaweza mpaka tukakopi walisema nini.
And we can even copy whatever it is that they say.
Yaani hivi unaweza kuamini, unaweza kuamini.
I'm telling you, you won't believe this. Can you believe it?
Kwenye simu hapo.
On the phone now.
Hivi unaweza kuamini, unajua alisemaje?
Are you going to believe this? This is what he said.
Tunakumbuka kilivyosemwa.
We remember everything that was said.
Lakini kushika mistari ya Biblia
But when it comes to meditating on the scriptures,
wengi ni changamoto kwetu.
a lot of us, it's a challenge to us.
Angalia mwenzako, mwambie wewe unafanana, hujui mistari mingi ya kushika kichwani wewe.
Look at your neighbor and tell them you look like you don't know a lot of scripture.
Kuna wengine mmekaa nyuma sana, huna mtu wa kukuambia. Natamani nikuhamishe.
There's some of you who are sitting way too far behind. You don't have anybody to tell you. I feel like moving you forward a little bit.
Nitakuwa namtuma Pastor Nono anaenda kunipelekea ujumbe kule nyuma.
I'm going to be sending Pastor Nono to send you the message. Hallelujah.
Kuna utaratibu najiwekea kwamba kila wiki nishike hata mstari huu mmoja.
Listen, set yourself up and put a program that every week you have to at least meditate or cram one scripture.
Nishike kichwani.
I have to cram it and put it and hold on to it in my head.
Neno lako nimeliweka moyoni mwangu nisikutende dhambi.
Your word I have kept in my heart so that I may not sin against you.
Huo ni mstari, si mnajua?
That's a scripture. You know that, right?
Neno lako nimeliweka wapi?
Moyoni mwangu
Kule kwenye moyo ambako kuna nini?
kuna unajisi na ujinga.
Kwa hiyo ni neno ndio dawa
And so it is the word that is the medication or the cure.
au ndio sumu
Or it's the cure.
au ndio repellent
Oh, it is the repellent.
inayosukuma haya maovu yaliyokaa ndani.
The one that pushes out all this ignorance and evil that is inside of our heart.
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Hebu mpige Mungu makofi kidogo.
Clap your hands for Jesus.
Natamani ningekuwa na muda kweli yani.
I wish I had more time, beloved.
Oh, glory to Jesus.
Hallelujah.
Lakini nitapata muda tena Jumapili ijayo.
But I know I will have more time next Sunday.
As I close,
Na ninapokwenda kufunga sasa,
naomba nikutie moyo.
I want to encourage you.
Bado una ujinga ndani yako.
You still have a little bit of foolishness in you.
Huyu mtafsiri anasema a little bit kwa sababu anapata hali ya Uafrika ya kuwa na hali ya aibu. Mimi nimesema tu bado una ujinga moyo ndani yako.
The translator said you have a little bit because of the African thing. But I'm telling you, you have foolishness in you.
Na mimi bado nina kiasi cha ujinga.
And even I myself still have a measure of foolishness in me.
Ni jukumu langu kukazana, kushrink, kupunguza huo ujinga ndani yangu.
It is my responsibility to make effort to shrink that foolishness in me.
Upo ujinga ambao sio mchungaji kazi yake kupunguza ndani yako,
There is some type of foolishness that it is not the pastor's job to decrease it in you.
wala sio jukumu la mtu mwingine isipokuwa wewe mwenyewe.
And it is not no one else's responsibility but your own.
Ningekuwa na muda ningesema maneno mengi sana.
And if I had time, I would have said a lot of things.
Jamani, ujinga umeua watu.
Beloved, foolishness has killed people.
Kumbuka, ninaamini unanielewa, sijasema kwamba wewe ni mtu mbaya ndio maana umejaa ujinga. Hapana.
Now remember, I didn't say that you are a bad person. That's why you're full of foolishness.
Katika watu wazuri Columbus, wewe ni namba moja.
Amongst all the good and great people in Columbus, you're number one.
Jiangalie, wewe ni mtu mzuri sana, jiangalie.
Look at yourself. You're such a wonderful person.
Ukitabasamu wote tunafurahi.
When you smile, we all get happy.
Jiangalie, wewe ni mtu mzuri sana.
Just look at yourself. You are an awesome person.
Ni mtu unatamani mambo mazuri.
You're a person who desires great things.
Ni mtu unayetamani mema kwa wengine.
You're somebody who desires great things for others too.
Wewe sio mtu mbaya kabisa.
You're not an evil person at all.
Tatizo ni moyo,
The problem is the heart.
yaliyoujaa moyo.
The things that are filled in your heart.
Maandiko yanasema kimtokacho mtu ndicho kilichojaa moyoni.
That the word says that which comes out of a person is what is in their heart.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Hallelujah.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Amen.
Kwa hiyo una jukumu la kuchunguza ni maeneo gani una ujinga bado.
And so you have a responsibility to investigate yourself. In what areas do you still have foolishness in?
Nikisimama hapa nikakwambia eti mimi nilikuwa vizuri sana katika kuchagua mke, nikapatia, nilikuwa na akili, nikatulia mpaka nikapatia, mimi mwongo mkubwa.
If I tell you that I was very good at choosing a wife and I used my intelligence and I was able to get the right wife, I'm lying to you.
Ukizungumza rehema za Bwana,
When you speak of the mercies of God,
Ukiwa unazungumza rehema za Bwana,
when you speak of the mercies of God,
ni rehema za Bwana sijaangamia,
it is by the mercy of God that I'm not destroyed.
ni rehema za Bwana sikuangamia,
It is by the mercies of God that I'm not destroyed.
kwa sababu ya huruma zake kuwa nyingi.
Because of his mercies being plenty.
Ni yeye aliyenirehemu na kunipa mke ambaye mimi kwa akili yangu nilikuwa bado sijajua nimepata gold.
It is by his mercies that he gave me a wife that by my own intelligence I didn't know that I had gotten gold.
Mnasikia watu wa Mungu?
Yes, sir.
Rehema za Mungu peke yake.
By the mercies of God alone.
Na kuombea asubuhi ya leo
I pray for you this morning.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Rehema hizo hizo zilizonikuta mimi
May the same mercies that came upon me,
zifuatane nawe
may they attach themselves to you too.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Rehema za Bwana zikufunike, zitembee na wewe, zikutangulie mbele yako, hata pale usipojua kwamba kuna hatari.
The mercies of God, may they cover you now. May they walk with you now. May they go before you now. Even where you don't know that there is danger.
Rehema za Bwana zitangulie, zikuokoe.
May the mercies of God go before you to save you.
Hata wale marafiki ambao unadhani umepata marafiki wazuri,
Even the friends that you think you've gotten good friends.
Mungu anajua mioyo yao,
May the Lord who knows their hearts,
akuokoe na watu wabaya.
may he save you from the evil.
Rehema za Bwana ziambatane nawe.
May the mercies of God be with you.
Rehema za Bwana zikufuate na kukufunika.
May the mercies of God follow you and cover you.
Rehema za Bwana zikutangulie popote unapokwenda.
May the mercies of God go before you wherever you go.
Rehema za Bwana zikuokoe na mitego usiyoijua.
May the mercies of God protect you from the traps you know not well.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Mungu akurehemu,
May the Lord have mercy on you.
Mungu akurehemu, Mungu akusaidie na Mungu akuokoe na yale yaliyojaa ndani ya moyo wako
May the Lord be merciful unto you. May the Lord help you. And may the Lord save you with all the things that are filled in your heart.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Naomba kila mmoja asimame.
I'm going to ask everyone to stand. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Kila mmoja simama.
I want everybody standing.
Donis is going to continue to play that with more loud.
Hallelujah.
Donis ataendelea kupiga.
Donis, utaendelea kupiga hiyo, ongeza sauti kidogo.
Naomba kila mmoja afunike macho.
I want everybody to close your eyes.
Nataka kila mmoja atafakari.
I want every one of you to think
Ni majinga mangapi
how many foolish things
zimejaa moyoni mwako bado hujui.
that are filled in your heart and you're not even aware of.
Na hayo majinga yamepanga kukutia uchungu, hasara na maumivu.
And that foolishness is planned to plant pain, heartache, and a lot of losses.
Tuna watoto humo ndani wanapitia maumivu fulani kwa sababu baba alifanya majinga,
We have children in this place that are going through a lot of heartache because their fathers did something stupid.
na watoto wanalipa sasa.
And the children are paying for it.
Hakuna mtoto anapenda kukua bila baba yake.
There is no child that wants to grow up without their father.
Kuna wale ambao baba zetu walifariki.
There are some of us who our fathers had passed on.
Hiyo ni habari nyingine.
That's a completely different situation.
Lakini kuna wale wa baba ambao hawakujua umuhimu wa somo hili,
But their fathers who did not know the importance of this word,
wakafanya majinga,
and they did some foolish things.
wakaleta uchungu ndani ya familia,
In the end, it ended up in planting a lot of pain in the family.
wakaleta uchungu ndani ya familia.
And they planted a lot of pain in the family.
They caused pain in the family.
Wakaweka uchungu sana kwenye familia.
They caused pain in the children.
Wakaweka uchungu ndani ya watoto.
Wakasababisha machungu ndani ya familia,
And they caused a lot of pain within the family.
wakasababisha chungu ndani ya wake zao.
And they caused a lot of pain in their wives.
Nataka ujue ya kwamba bado lipo tumaini.
I want you to know that there is still hope
Wewe ambaye una machungu,
for you who is experiencing a lot of pain.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Naomba utafakari wakati Donis anaendelea kupiga.
I want you to really think and ponder while Donis continues to play.
Majinga mengi ambayo yanatamani ufe mapema.
That there are a lot of foolishness that desires for you to have a premature death.
Hata kwenye tumaini, hata Grace, hata Elder Gladys, hata kwenye kukuza watoto, usipopata msaada wa Mungu kadhani una akili
Even in raising your children, if you don't get the help of God and you think you're so smart
kwamba unaweza kutumia akili kukuza watoto,
that you can use your mind or your intelligence to raise children,
ninakwambia unaweza usijue ya kwamba kuto kumjaza Mungu ndani ya mtoto na hofu ya Mungu ndani ya mtoto,
I'm telling you, without knowing that, without instilling and feeling the Lord in your children and the fear of God in your children,
ninakuahidi unajitengenezea uchungu.
I guarantee you, you're preparing a lot of pain and sorrow for yourself.
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us all.
Funika macho yako.
Now close your eyes.
Donis ataongeza volume tena,
I want Donis to increase the volume a little bit,
halafu tutafakari kwa dakika moja.
and we will continue to think for a minute.
Jesus. Yes, Lord. Jesus. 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 Yes, Lord. Yes, Lord. Tusaidie. Tusaidie. Tusaidie Mungu wetu. Tusaidie Mungu mtakatifu. Tusaidie Jehova. Yes, Lord. Yes, Lord. Tusaidie Mungu mtakatifu. Msaidie yule mtoto anayekuwa bila baba. Msaidie yule baba anayekuwa na kuishi bila watoto wake. Msaidie yule mtoto kwa asiyoyajua. Msaidie yule mama anayeishi bila baba. Saidia kanisa lako Jehova. Saidia kanisa lako Mungu wetu. Saidia watu wako. Rehema zako zikaambatane nao kwa jina la Yesu Kristo. Huruma zako zikawakumbatie kwa jina la Yesu Kristo. Wasaidie watu wako, wasaidie watu wako, wasaidie watu wako. If you are here today, kama upo hapa, if you are here today
Kama upo mahali hapa leo
and you feel you need more of God
na unaona kabisa kwamba unamhitaji Mungu sasa.
to help you with the foolishness you do not know that is already in you,
Unamhitaji Mungu akusaidie na ule ujinga ambao tayari uko ndani yako.
I tell you, you need God.
Nakwambia na kukusisitizia, unamhitaji Mungu.
You need God.
Unamhitaji Mungu.
I said you need God.
Nakwambia tena, unamhitaji Mungu.
I need God.
Hata mimi mwenyewe namhitaji Mungu.
Every day I need God.
Kila siku itwayo leo namhitaji Mungu aliye hai.
You need God.
Unamhitaji Mungu.
If you're here today
Kama uko mahali hapa leo
and you believe in your heart
na unaamini Kabisa ndani ya moyo wako unamhitaji Mungu.
You need God. Let me see your hand raised up.
Nataka nione mkono wako umeinuliwa.
Every hand is lifted.
Haleluya.
Hold that hand up higher
Baki na huo mkono juu umeinyanyua,
and repeat after me.
na nataka useme baada yangu.
Say, Dear Jesus, here I am.
Sema, Bwana Yesu, niko mahali hapa sasa, ninakuhitaji Baba, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Baba yangu.
I need you. I need you. I need you. You are the only Father I have.
Wewe ndio Baba peke yake niliye naye.
You are the only Father I have.
Wewe ndio Baba peke yake niliye naye.
Father who is full of mercies.
Baba mwenye huruma nyingi,
Father who is full of compassion.
Baba mwenye rehema nyingi,
It is you alone.
ni wewe peke yako.
Have mercy on me, Lord.
Naomba unihurumie Bwana,
Have mercy on me, Lord.
ninaomba unihurumie Baba,
Have mercy on me, Father.
ninaomba unihurumie Baba, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, come into my heart today
Ingia sasa ndani ya moyo wangu leo
and take over my life.
na uchukue maisha yangu sasa,
Take over my life.
uchukue maisha yangu sasa,
Take over my heart.
uchukue na moyo wangu Bwana, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Clap your hands for the Lord.
Piga makofi kwa Yesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. We praise you, Lord. Hallelujah. We thank you, Jesus. Hallelujah. You are a good God. Hallelujah. You are a merciful God. We thank you, Jesus. We bless your name today. Hallelujah. You're worthy, my Lord, my Savior. Hallelujah. You are a good God.
Nobody else but you.
Hallelujah.
I need you, Lord.
Hallelujah. We thank you, my Jesus.
I need you, Lord.
We need you, Lord.
I need you, Lord.
Tunakuhitaji Baba.
I need you, Lord.
Tunakuhitaji Baba.
Mercy, mercy, mercy.
Oh, rehema zako Baba uliye mbinguni.
Oh, have mercy on me.
Oh, tuhurumie Bwana, tuhurumie tena Baba. Oh Jesus, oh Savior. Oh, tusaidie tena Mtakatifu Baba. Oh, tusaidie tena, utuhurumie Mfalme. Ela. Oh my Jesus, my Savior, tusaidie Baba. Bila wewe tutaangamia Baba yangu. Bila wewe tutashindwa Mfalme. Oh, hatutaweza bila wewe Mwokozi. Tusaidie tena Baba yangu, tunakuhitaji Baba Rabasa. Huruma zako na rehema zako Baba, rehema maisha ya rabasi ya raboshe na ya rabase ko rabosha ya rabaya tora.
God, mercy, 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 mercy,
Hey Jesus, ya raba. Oh my Jesus. Oh yes, Barabasi.
mercy.
Yes Lord. Yes, yes Lord. Oh my. Oh Baba Yesu.
Father, I pray for your people.
Ndio Baba.
Please, Lord God, Satan is positioned to destroy them, to destroy us. I pray and ask for your mercy on each and every one of them.
Yes, Lord.
Cover them with your mercy.
Yes, Lord.
May your compassion cover them for your glory and only your glory.
Yes. Yes, Lord.
In Jesus' name. And everybody shout amen.
Amen.
Put your hands together and bless the Lord.
Hallelujah. Piga makofi.
I mean, you can do better than that. Put your hands together and bless the Lord.
Hallelujah. Pigia makofi Mungu aliye hai.
He's mighty. He's worthy.
Yesu anastahili, anatupenda,
He's loving. Full of compassion. Full of compassion.
amejaa rehema nyingi. Hallelujah.
Full of compassion. Huruma nyingi.
Ni Mungu mwenye huruma nyingi,
Full of mercy.
Hallelujah.
ni Mungu mwenye rehema nyingi.
Hallelujah.
Morning by morning, new mercies we see.
Hallelujah.
Kila asubuhi itwayo leo tunaona wema.
There are mercies waiting for you every morning.
Kuna huruma nyingi za Bwana na rehema zinakusubiri wewe.
There are mercies waiting for you every morning.
Kuna rehema za Mungu zinakusubiri.
Hallelujah.
Great is his faithfulness.
Uaminifu wake ni wa juu sana.
I said, great is his faithfulness.
Mungu ni mwaminifu.
Morning by morning, new mercies we see.
Kila asubuhi ya leo tunaona rehema mpya.
And all that we have needed, his hand has provided.
Katika kila jambo ambalo tumehitaji, mkono wake umeweza kusaidia.
Great is his faithfulness.
Hakika Mungu ni Hallelujah.
Piga makofi kwa Yesu tena, makofi na vigelegele katika jina la Yesu Kristo.
Praise. Thank you, Jesus.
Tunawaombea watu walioko Facebook na YouTube.
We pray for the people who are on Facebook and YouTube.
Naomba kila mmoja katika chumba ikinyosha mkono kwenye simu ile pale kwenye kamera.
I ask everyone in this room to stretch your hands forward to this camera.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Waza kwenye kichwa chako kwamba huo mkono umenyoshwa, kuna mtu unamnyoshea, sio kamera.
Now think in your head and in your heart that the hand you're stretching out is for somebody.
Yuko mtu anasikiliza mafundisho haya, anahitaji sana rehema za Mungu.
There is somebody who's listening to this preaching that needs the mercy of God.
Kuna mtoto wakati huu analia sana, anakumbuka baba,
There is a child right now that is crying so much, remembering their father.
anamisi baba yake,
They miss their father.
anahitaji Mungu amtembelee leo.
They need the Lord to visit them today.
Hebu muombe yule mtoto.
Now I want to ask you to pray for that child.
Baba yetu na Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu Kristo, tunawaombea watu hawa waliojiunga nasi YouTube na Facebook kwa jina la Yesu.
My Lord, my Father,
Uwarehemu Baba, wahurumie Mungu mwema, wasaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Help them, Lord God. Have mercy on each one of them for your glory.
You are the father of the fatherless, my Lord.
Wipe their tears. Encourage them. Be there for them.
Wasaidie Baba katika jina la Yesu.
Raise them up by yourself, Lord God. Raise them up by yourself.
Kwa jina la Yesu.
Guard them, Lord God, and protect them in the name of Jesus. Guard them and protect them in the mighty name of Jesus.
Na
Be glorified, O God.
jina la Yesu.
Tunakushukuru Mungu wetu mwema, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Unastahili Baba.
Na kila mmoja piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah. Praise Him.
Hallelujah.
Asante Mfalme.
Hallelujah.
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 Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah, Lord.
Asante Yesu.
Yes, Lord. Thank you.
Asante Mwokozi.
Asante Mfalme.
Asante Mwokozi.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah, Lord.
Hallelujah.
We thank you, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah. Lord, we thank you.
Hallelujah.
Asante Mfalme.
Tunakwenda kumletea Mungu sadaka zetu.
We are going to bring our tithes and offering unto the Lord.
Leo ni siku maalum.
Today is a special day.
Mtolee Mungu kutoka moyoni mwako.
Now give unto the Lord from the depth of your heart.
Ukumbuke tu ya kwamba
Just remember one thing.
sadaka ya kumshukuru Mungu
The thanksgiving offering,
haipaswi kuwa sadaka ya kawaida.
a sacrificial offering, is not supposed to be a normal one.
Mimi huwa ninajiuliza, nasema Mungu atusaidie.
I usually tell myself and say, may the Lord help us.
Fungu la 10 tunashindwa kulipunguza,
The 10%, we cannot decrease it, or the tithe.
kwa hiyo tunajikuta tunalazimika kulitoa.
And so we find ourselves being forced to give it.
Ninaassume kwamba wote hapa ndani tunatoaga fungu la 10,
I'd like to think that all of us in here do give the 10%.
tena tunatoa kwa uaminifu.
And we give it faithfully.
Lakini nisikilize,
But I want you to listen to me.
kuna sadaka ya shukurani
There is a thanksgiving offering
ambayo haipaswi kutolewa mara moja moja ukijisikia.
that you're not supposed to just give it once in a while when you feel like it.
Mambo ambayo Mungu anakutendea kila dakika.
The things that God does for you every single minute.
Usiridhike kumwambia Mungu asante ya mdomo.
Don't be satisfied with thanking the Lord just with your mouth.
Tena wengine hapa hata hujawahi kusema unampa Mungu sadaka kwa sababu kuna mauti ilikukosa kosa.
And some of you here have never said, let me give unto the Lord because I escaped death.
Wewe mwenyewe hapo ulipo ukimfanyia mtu jambo kubwa sana asijue kukushukuru,
Even you yourself, when you do something great for somebody and they don't know how to come back and thank you,
anaweza asipate tena msaada wako.
they probably never again be helped by you.
Jua kumshukuru Mungu kwa ukubwa.
Beloved, know how to thank the Lord in a great way.
Nakupatia dakika chache kujiandaa kutoa sadaka yako.
I'm going to give you a few minutes to get prepared to give your offering and your tithe.
Na wakaribisha waliojiunga nasi Facebook. Unaweza kumtolea Mungu sadaka yako katika madhabahu hii.
I welcome all of you who've joined through Facebook and YouTube. You can give your tithe and offering on this altar.
Na Mungu atakubariki sana.
And the Lord will bless you abundantly.
Chukua dakika 2-3 ujiandae kwa sadaka yako ukiwa tayari. Kama umetoa kwa simu, njoo uguse chombo cha sadaka na simu yako.
Take a few minutes, prepare your tithes and your offering, and when you're ready, if you're giving by your phone, come and touch your phone on the
Kama una bahasha, ileta kwenye chombo pia.
If you have an envelope, you can bring it forward as well.
Tutakuwa tunaimba wakati unakuja hapa mbele.
We'll be singing as you come to the front.
Unaweza, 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 e Mwokozi. Unaweza, e Mwokozi. Unaweza Bwana, unaweza,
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 unaweza, unaweza, e Mwokozi.
e Bwana, unaweza, e Unaweza Bwana, unaweza Mwokozi,
Unaweza, e Mwokozi.
unaweza Bwana,
Unaweza,
Can you sing please? Usifunge mdomo, hebu imba.
unaweza,
Hebu imba, hebu imba, hebu imba. Unaweza e Mwokozi, unaweza Bwana, unaweza.
unaweza, e Mwokozi. Unaweza, e Mwokozi.
Mungu akubariki sana.
May the Lord bless you.
Sijui kama bado kuna mtu mwingine hajaleta sadaka yake.
I don't know if there's anybody else who has not brought forth their offering.
Nitapenda kumuomba Edward pamoja na Eric kushika chombo cha sadaka hiki.
I'm going to ask Brother Edward and Brother Eric to hold on our vessel for the offering,
Karibu basket hii, the bucket.
to hold our basket, our offering basket.
Ni muombe Pastor Nnunu apate kujiunga nami.
I'm going to ask Pastor Nnunu to come forward.
Nitamwomba Benson apate kuja hapa mbele.
I am also going to ask Brother Benson to come forward.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Make sure that mic is good. Nataka tunyoshe mikono mbele kila mmoja.
I want us to stretch our hands forward, everybody,
Wakati Benson anakwenda kuomba.
while Brother Benson goes to pray.
Right in the middle.
Hallelujah.
Let us bow our heads and pray. Father, we come before your presence this afternoon. We thank you for the word that was brought forth, Jehovah Father.
Jesus.
We thank you, Jehovah God, that on this day, on Father's Day, O King of Glory, that we can look unto you in heaven as our Heavenly Father. That, Lord, you have promised provisions to us, O King of Glory.
Yes, Lord.
As your children have brought forward, O God, their tithes and offerings, O King of Glory.
Jesus.
You know their hearts, O Jehovah Father.
Yes, Lord. Kwa jina la
You know their pockets, O King of Glory.
Jesus.
How I pray, and Lord Jehovah Father, I raise this offering to you, Jehovah God.
Yes, Lord.
I pray that God, may you bless them, O Jehovah Father.
Do it, Lord God.
Touch their pockets, O King of Glory. Those who are going through times of difficulties, O Jehovah Father, open those doors of blessings, O King of Glory.
Jesus. Jesus. Jesus.
Your promises are yes and amen in you, Jehovah Father. So we cry, Abba Father God, open the doors of blessings, O King of Glory.
Jesus. Jesus.
Shower your blessing that we may not have room to store, King of Glory.
Jesus.
Father, we thank you this hour down.
Yes, Lord.
Go before us, O Jehovah Father.
Yes, Lord.
We thank you and we exalt you in the mighty name of Jesus do we pray.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Amen.
Amen. Come on, put your hands together. Bless the Lord.
Amen. Piga makofi.
Asanteni sana. Mungu awabariki sana.
Hallelujah. May the Lord bless you.
Makofi tena kwa Mungu jamani, makofi kwa Mungu.
Clap your hands on to our Lord.
Tumefika mwisho wa ibada yetu.
We've reached the end of our service.
Mgeukie mwenzako mwambie tumemaliza ibada.
Turn to your neighbor and let them know we finished our service today.
Najisikia nguvu mpya tena.
Yeah, I feel a new strength come upon me.
Mwambie usingizi umeisha.
All my sleepiness is gone.
Ni ajabu usingizi unakuja wakati wa mahubiri.
It's amazing how we fall asleep when the preaching is going on.
Mwangalie mwenzako mwambie umependeza sana leo.
And look at your neighbor and tell them you look beautiful today.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya watu wa Facebook na YouTube.
We thank the Lord for each and every one on Facebook and YouTube.
Jamani, tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya watu hawa.
Let's clap our hands for all our Facebook and YouTube members.
Asanteni sana kujiunga nasi leo.
Thank you for joining us today.
Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you abundantly.
Hebu tuombe kwa ajili ya kufunga ibada yetu.
Let us pray for the closing of our service.
Nyosha mikono yako mbele kabisa katika jina la Yesu Kristo.
Stretch your hands forward. Hallelujah.
Hebu tuombe.
Let us pray.
Baba yetu na Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana Mfalme kwa ajili ya neno lako leo na ibada hii. Asante kwa ajili ya siku ya leo ya kuwakumbuka na kuwatia moyo wa baba katika jina la Yesu Kristo. Lakini Mungu, katika kuwasifu na kuwashukuru akina baba, wako akina mama nyuma yao, katika jina la Yesu wabariki watu wako wote Baba, bariki watoto wetu, mbariki kila mmoja aliyejiunga nasi katika ibada hii. Ninawaombea ulinzi juu yao watakapoianza wiki inayoanza kesho, ukawalinde katika jina la Yesu Kristo. Ninawafunika na damu yako Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Walinde na kila mabaya, walinde na kila uovu, walinde na kukosea, walinde na kufanya maamuzi mabaya, walinde na watu wabaya katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema. Wabariki na kuwatunza watu hawa, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na kila mmoja sema amen. Makofi tena kwa Yesu, makofi tena kwa Yesu.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana mliojiunga nasi Facebook
May the Lord bless you abundantly, all of you who joined us today on Facebook.
na wote mliojiunga nasi YouTube. Mungu awabariki sana,
And all of you who joined through YouTube as well. May God bless you.
tunawapenda sana, tunawatakia tena siku njema.
We love you very much. And we wish you a great day.
Bye bye.
Bye-bye.